Bwana Yesu asifiwe. Ongeza amina yako tena. Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana waimbaji. Kipekee nawapongeza sana wale vijana wale. Wale vijana kiukweli mmenifurahisha sana. Mungu awabariki sana. Yesu, ungekuwa unanielewa ungempigia Yesu makofi vizuri sana. Alafu bila shaka wafuata, alafu watafanya hivyo tena. Watakuja na kitu kingine kipya kabisa. Kwa hiyo na watumishi wa Mungu, mimi nataka tuzungumze kwa ufupi sana habari hii ya kusifu na kuabudu, lakini kwa upande wa kusifu, lakini hasa nitamani nifahamu. Tuna neno ambalo tunalifahamu watu wote, Zaburi ya 33. Zaburi ya 33 mstari ule wa kwanza b unasema kusifu kuna wapasa watu gani? Hilo neno wanyofu wa moyo ndio ambayo natamani jioni ya leo tujifunze, na kwa sababu tuna dakika 10, siamini kama tutajifunza kama inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno unyofu ukifuatilia, tunaanzia toka dini ilivyoanza. Kipindi dini ilianza kulikuwa na Judaism na Hinduism. Hizi ni dini za mwanzo kabisa. Sasa dini hizi wakati ziliendelea, mabadiliko yalianza kutokea. Kuna wengine sasa wakabadilika, wengine Wayahudi nao wakatokea humo humo, baadaye Kiebrania. Ndio maana hata neno unyofu wa moyo au neno unyofu au wanyofu Kiebrania wanaitwa wanaliita Yesharomu. Yesharomu maana yake utakapoona hata katika kumbukumbu la Torati ina maana kwamba wanyofu. Lakini mwanzoni ilipoanza kule Kiyunani inaitwa Aryan. Aryan ina maana kwamba wanyofu. Sasa tunapozungumza wanyofu ina maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tafsiri iliyo sahihi na iliyo rahisi zaidi ya kwamba sisi tunaweza tukaielewa kwa urahisi zaidi. Unyofu wa moyo kwa sisi tuna tafsiri kama usafi wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama ninaongea na mtu, ninasema Bwana Yesu asifiwe. Na huwa katika maandalizi yote tunayofanya huwa kuna kuomba, kwa maana kwamba tunafanya maandalizi kwa ajili maandalizi yatakayotupeleka pahala ambapo tunapahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Maana leo tunapokutana kwa ajili ya kusifu, tuna maana kwamba tunataka tukutane na Mungu wetu. Siamini kama kuna mtu mwenye nia nyingine tofauti na hii. Tunapokutana jioni kama hii, tuna maana hii moja kwamba tunataka tukutane na Mungu wetu jioni ya leo. Kama kuna mtu ananielewa, sema amina tena. Ongeza tena amina nyingine. Sasa tunapozungumza vitu hivi, habari hizi za unyofu wa moyo inahitaji maandalizi. Ndio maana unaona Praise tunaandaa wiki nzima, na mara pengine sio wiki nzima tu, inaweza ikawa ni wiki 2. Kuna muda wa kuomba kwa ajili ya matengenezo. Tunatengeneza ili tuweze kukutana na Mungu wetu. Lakini huwezi kuwa na unyofu wa moyo, na unyofu wa moyo kwa binadamu maana yake una moyo wako kukutana na Mungu mwenyewe. Sijui kama nazungumza na mtu. Kukutana na Mungu, moyo wako, yani kufanya direct connection to your God.
Kufanya ni connection tunaita nini? Kufanya yale tuseme mawasiliano ya moja kwa moja kutoka kwako kwa Mungu. Sasa mawasiliano haya hayataweza kufanyika usipofanya matayarisho. Biblia katika Mithali 16 mstari wa kwanza, na hili neno mnalifahamu siku zote tunalizungumza kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu na jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe, sio? Kwamba maandalio ya moyo ni mwanadamu, sisi ndio tunaandaa mioyo yetu ili wakati mioyo yetu ikiwa tayari, Mungu mwenyewe anashuka. Anashuka na nini? Pengine kuna tatizo, anashuka na jibu la tatizo lako. Sijui kama nazungumza na mtu, sema amina tena. Sasa ndio habari tunazozungumza ya usafi wa moyo, unyofu wa moyo. Maana yake ni nini? Kufanya mawasiliano ya moja kwa moja, binadamu kufanya mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Unapofanya mawasiliano haya moja kwa moja na Mungu, ndivyo unavyokutana na matarajio yako, ndivyo unavyokutana na kile unachokuwa umekitarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna kitu kinaitwa effective communication to the God, maana yake kwamba wewe hauna chochote unachokifanya. Lazima tunapofanya maandalizi kama haya, tunaposema sifa inawapasa wanyofu wa moyo, maana yake ni kwamba mtu unapaswa kuiandaa ibada hii ya kusifu na kuabudu muda unaotosha, ili wakati sasa unamwita Mungu au wakati unatukuza, wakati unataja sifa za Kristo Yesu, unataja matendo yake makuu, na maana kwamba yeye anashuka, maana Biblia inasema yeye hushuka katika sifa na uketi katika sifa, na siku zote uishi katika sifa. Na sasa hawezi akakaa katika sifa kama maandalizi hayajafanyika. Inatakiwa maandalizi yafanyike ili Bwana wa Adamu ashuke kwenye sifa, ili asikie manukato ya sifa yaliyoandaliwa ya siku ngapi mimi sijui, ili mtu mmoja akipaza sauti yake hapa, yeye anashuka kwenye ile manukato ya sifa, anashuka kwenye ile sifa, anaketi kwenye ile sifa, ili Yesu mwenyewe. Ndio hapo sasa tunasema kuna kuwepo na kitu kinaitwa effective communication. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ni kitu cha muhimu sana. Kama tu binadamu mwenzako unaweza akamsifu akakupa hela, hivi Mungu inakuwa vipi? Kama alituumba kwa mfano wake, hivi ninavyozungumza manake mimi ni mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuwa na Praise nikasema mshike mtu ya jirani yako, mwingine akasema corona. Basi mwangalie jirani yako. Mwangalie jirani yako. Mwangalie tu. Sasa unaniangalia mimi jirani, mimi sio jirani yako. Mwangalie tu jirani yako. Anafananaje? Ni mzuri sio? Usiniambie na sura gani. Ila ni mzuri, si ndio? Na bahati mbaya hakuna aliyeumbwa mbaya duniani. Hata kama pua yako ni ndefu kama ya Sulle, lakini wewe bado ni mzuri kwa sababu Mungu amekuumba mama. Sasa kama hiyo sifa unaikubali, je, tukipeleka kwa Mungu wetu inakuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi Mungu huyu anaisikiaje sifa? Kwa maana kwamba amenitengeneza hivi leo nilivyo, nina afya njema. Nasema Bwana umenitengeneza Bwana, na sasa hivi na afya njema, uhimidiwe. Hivi Mungu huyu anajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi za wenzetu kwa hivi sasa hivi tunavyozungumza, wako kwenye tabu, wanahangaika kila itwapo leo kwa sababu ya hili jambo ambalo mnalifahamu, si ndio watumishi wa Mungu? Namshukuru Mungu kwa sababu ya rais wa nchi yetu. Yeye alichochagua ni Mungu. Yeye amemchagua Mungu kwamba Mungu pekee ndiye atakayetuokoa. Ndio maana hakufunga makanisa kwamba ombeni. Bwana Yesu asifiwe. Japo wengine kama vile hawaelewi, lakini walio rohoni wanaelewa maana tafsiri ya hii ya neno ombeni. Maana ni kwamba katika maombi neno corona hailitaka. Mimi nakuambia hivi, litatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na tuachane na masuala ya corona, mimi sio tu ujumbe wangu. Mimi nazungumza habari ya sifa. Hebu jioni ya leo naomba nikuulize kama hautajali, wangapi wameiandaa hii ibada? Nyosha tu mkono namna hii. Kuiandaa kwa maana ya maombi, sio kwamba uwe mwana praise, sio lazima uwe mwana praise. Pengine katika maombi umeomba vile vile, sio? Wangapi? Hebu nyosha tu mkono wako namna hii. Sasa si unyoshe mkono kama kweli umeandaa. Mungu akubariki sana. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu nasema wawili watatu wakutanapo, Mungu yupo katikati yao. Sasa mikono iliyonyoshwa ni mingi sana, kwa sababu kwa maana kwamba walioandaa ibada hii ya kusifu na kuabudu, lazima Yesu ashuke kwenye ibada hii ya siku ya leo ya kusifu na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Natamani sana hili neno tulichimbe vizuri, lakini muda wetu hauturuhusu. 50 nayo inafahamika vizuri na kila mmoja anaijua. Nasema haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu. Hapa sasa kila mmoja anajua ulipotoka ni wapi. Kila mmoja unafahamu umetoka wapi, umefika fikaje hapa. Wengine ulikuwa mgonjwa na sasa hivi una afya. Wengine ulikuwa umetengwa, sasa hivi una marafiki. Wengine ulikuwa umekataliwa hata na ndugu zako, yaani watu wakikuona kama vile umeoza, lakini sasa hivi unaonekana manukato. Na hata na tena wewe unaniangalia kana kwamba hutaki kuitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la mwisho hapo nasema hivi, kila mwenye pumzi na amsifu Mungu. Sema kila mwenye pumzi na amsifu Mungu. Hapa mara nyingi huwa nikifika ni kwamba haijalishi staili za